Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please naomba msikize hizi audio kwa makini.
Matilda Riziki, niambie dadangu, uko poa? Mimi mwenzako toka tangu juzi niko na changamoto kubwa, lakini sasa leo nilipofika saa 12 wakati nafuturu nikakaa pale kwa hiyo nyumba yangu, nikakaa mpaka saa 12, saa 3 kasoro nikaambiwa mbebe bagi zangu. Nikawauliza mwanipeleka kwa ofisi? Akaniambia hakuna ofisi, hauendi ofisini. Nikauliza enda wapi? Tunakupatia tiketi, ana ruhi Kenya safari. Nikamuuliza sasa mimi nitaendaje, mtanikatiaje tiketi ama nitaendaje Kenya bila ofisi kujua? Akaniambia hainanga shida. Nikamwambia ngoja niongee na ofisi. Wakaniomba hii simu yangu, sijui simu yangu ilikuwa na seti nini, sijui alikuwa na seti nini, sijui ana seti nini, sijui mimi katika hii simu yangu. Mimi nikakaa pale nikatulia. Sasa mimi nilivyokaa, nilivyotulia vile, mimi nikakaa nikapuzia. Wakaniambia chukua bagi zako. Mimi nikachukua bagi yangu. Sasa mimi nilivyochukua bagi yangu, mimi nikatulia Matilda. Nikakaa pale, wakaniweka kwenye gari, nikaja mpaka airport ya huko ya mwanzo kabisa, wakaniingiza, wakanikatia tiketi. Kumbe tiketi wanakata ni ya Jida bila kukata tiketi ya kuenda Kenya. Hivi hapa nilipo nimebaba airport ya Jida, sijui naenda wapi Matilda, mimi sijui naelekea wapi. Hiyo yenye nimekupigia picha hiyo ndio tiketi yao hiyo ya Jida, hiyo ya Jezan Jida. Ndio maana nimekutumia passport yangu, nikakutumania picha yangu, na sasa hapa nakutumania namba zote za ofisi zote, maana hapa nimeomba net na sijui kesho kiamka niko hapa nikifika baadaye, sijui mimi naanzia wapi mimi Aisha kabisa, sijui mahali kwenye naanzia wapi. Matilda, nimebagwa airport, sina msaada wowote, na kama mara 20 hawangekuwa hawanitaki wangeniambia tu nikamaliza huu mwezi nikajisomea mwenyewe tiketi kuliko kunionyesha haya madharau yenye wananionyesha. Sasa hapa airport mimi nafanya nini? Lete yenyewe ya kubangaiza. Sasa hizi ni saa 10, nimekuja hapa kama saa 8 kasoro, niko hapa airport ya Jida. Hawakunikatia tiketi ya kwenda Kenya, hawakunikatia nini, na wameniambia nisipige simu ofisini. Matilda, mimi nifanye aje? Hiyo Matilda ndo namba ya ofisini kwetu. Hiyo ndo namba ya ofisini, ofisi yetu ya hapa Saudi Arabia. Hiyo ndo namba ya ofisi ya Saudi Arabia hii. Na ofisi haijui kama mimi niko hapa, hawajui. Na mimi Matilda, kusema tu kweli, kuongea kizungu ndo ni shida, na sijui nitamwanzia wapi huyu Mustafa mpaka nimuongeleshe, sijui. Na neti ni ya kuoteaotea. Sasa niko hapa na baadaye natoka niende nikatafute msaada kwa hiyo madam, niangalie kama madam amekuja, niangalie vile nitafanya vipi. Lakini Matilda, niko airport ya Jida, naomba tu msaada jamani, mimi kutoka hapa mahali, hata kama kwenda Kenya, niende Kenya nikiwa salama jamani. Naomba msaada mahali kwenye nimefika. Hata roho yangu sasa hii imechoka kabisa kufanya kazi, maana hii wiki naona tofauti kwa hiyo nyumba na mimi sijui. Afadhali mara 20 wangeniacha kwenye contact yangu, wamenileta kwenye contact nyingine. Alafu kuna mzee alikuja wiki iliyopita kabla sijapokea mshahara wangu, hiyo sijui ilikuwa tarehe 23, sijui tarehe 20 na ngapi, yataka nikafanyie kazi Jida Riyadh, nikafanya kazi Riyadh bila ofisi kujua. Mimi nikakataa. Juzi ya kupokea mshahara Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mzee akaja tena ya tarehe sijui tarehe 2 ama sijui ilikuwa tarehe 3. Huyo mzee akaja. Alivyokuja yule mzee akaniambia tena nirudi tena Riyadh. Mimi nikakataa. Leo akarudi tena yule mzee. Mimi nilivyokataa kwenda tena kule Riyadh, maana mimi sijui nia yao ilikuwa ni nia gani, kusema tu kweli. Na yule mzee kumwangalia hivi, nyuso zangu na nyuso zake hazikulingana kabisa. Mimi nikajua huyu mzee ako na kitu kibaya kwenda kunifanyia. Mimi nikakataa. Nilivyokataa ndio nikaambiwa nichukue mabagi yangu niende zangu safari ya Kenya na kuja kubabwa airport bila tiketi bila nini.
Hiyo kitu inaniuma sana.
Hapo mumeelewa na mumesikiza. Huyu msichana simujui majina yake kamili. Ndio maana mimi huwa siku zote nasema kwamba, ndio maana mimi siku zote huwa nawaambia kuweka your real name is the best thing. Kuweka sasa, sahi ameenda offline. Mimi hizi audio amenitumia, amenipigia simu usiku saa 10. Saa 10 mimi nilikuwa already nimelala. Sikusikia hata simu ikilia guys. At least ningesikia simu kulia, ningetafuta means yoyote ya mtu mwenye ako Jeddah, either dalala or whatever, akamsaidia. Mimi sikusikia simu yoyote. Halafu huyu msichana hata sijui jina lake. Anajitanga kwa akaunti yake ya TikTok Sweetie, na shaka ni Sweetie Love. Nikiweka picha yake hapo wengi mtamjua. Na nimejaribu kumpigia already agent amekataa kushika simu. Hii ofisi hapa Saudi Arabia, kwa sababu ofisi aliyonitumia ni hapa Saudi Arabia, but already nimepiga simu, simu yangu haikushikwa guys. Huyu mwanadada ameenda kuwekwa katikati ya airport, hajakatiwa na tiketi ya kwenda Kenya. Haniambie nini? Niliwaambia mkuwe makini na hawa watu. Nikijaribu kuongea ama nikijaribu kuambia, mnasema kwamba Matilda unaongea vibaya kuhusu Waarabu. Waarabu ni wazuri. Guys, I know, mimi ninajua kitu chenye ninaongea. Mimi ninajua ni kesi gani huwa ninadili nazo. Unaweza ukadili na kesi ukakaa hivi machozi yakakutiririka. Guys, hawa watu hubadilika. Walikuwa wanaishi na huyu msichana tu vizuri, hata hakuwa na shida na yeye. Immediately wakakuja wakabadilika. Sasa walikuwa wanamlazimisha kukuja Riyadh, na nia ya kuja ile huku Riyadh haikukuwa inajulikana ni nini. Sasa hata afadhali hivyo venye alikataa, aliponea usalama wake kwa sababu hakujua ni kitu gani chenye anakuja anafanyiwa. Guys, nimepigia office yake haijashika, sina namba ya agent yake. Nitaweka picha yake hapo. Ukiwa unamjua agenti wake guys, unipe habari na uambie familia yake ione vile venye tunaweza tukasaidiana, hata kama ni kuchanga ticket, tujitolee tuchange ticket ili aweze kutolewa hapo airport ya Jeddah aweze kuletwa Kenya guys. Lakini habari ndo hiyo. Mimi kwa jina lake simjui, namjua tu kama Sweet Liz. Sio Sweet Liz, Sweet Love. Lakini nikiweka hiyo picha yake mtaniambia majina zake kamili, cause mimi mara nyingi nikiweka kitu hapa nyinyi ndio huwa mnanielezeanga Matilda msichana anaitwa hivi na hivi na anatokea sehemu fulani na familia yake ni hii na agenti wake wa Kenya ni huyu na tulisoma, na hiyo ndio kitu huwa nawapendea guys, na muzidi kumwombea, mumuombee. Naona mumesikiliza kila kitu chenye kinaendelea. Kuwekwa airport, haujakula, hauna nini, hauna anything. Jesus. Kwani hawa watu ni wanyama kiasi gani? Kwani hawa Waarabu kwani wameumbwa na nani? Wameumbwa na shetani. Ukiongea hivyo unaambiwa Matilda una chuki sana na Waarabu. Na chuki, asikilizeni sasa na hizo chuki zangu. Na kuwa na chuki na Waarabu wananisaidia na nini? Abegi.